Mengi na vigelegele Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anawasili katika eneo la jengo la ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza, mahususi kabisa kuja kufanya kazi ya uzinduzi rasmi wa jengo hili, na tunapiga makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa Rais, naomba Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Gavana Mkuu wa Mkoa wa Mwanza, naomba nimwite Mheshimiwa Dr. Juma Malik Akil, Katibu Mkuu Fedha, Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Mkoa wa Mwanza. Asante Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, kwa mara nyingine tena tukukaribishe katika eneo la jengo la ofisi ya Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza, na tukuombe utufungulie rasmi ofisi ya jengo hili. Mheshimiwa Rais, karibu sana, na nimuombe Mheshimiwa Gavana pamoja nawe basi muweze kushika na naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, akifungua rasmi ofisi ya jengo la Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza tarehe 13 Juni 2021. Makofi na vigelegele vingi kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa uelekee kwenye eneo ambalo kuna utepe uweze kukata utepe kuashiria sasa jengo hili ni rasmi kuanza kutumika. Sasa niwaombe wajumbe wa bodi pamoja na Mheshimiwa Doto Biteko, Waziri wa Madini, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango, Gavana na manaibu gavana, mkuu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Dr. Juma Malik Akil, Katibu Mkuu Fedha Zanzibar, tayari kabisa tuweze kukaa tayari, wapiga picha tuko tayari. Mheshimiwa Rais, 3, 2, 1, makofi na vigelegele vingi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anafungua rasmi jengo jipya la Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza. Mheshimiwa Rais, tunaomba sasa uambatane na gavana uweze kutembelea kwenye jengo hili. Niwaombe wafanyakazi pamoja na bosi wa Benki Kuu ya Tanzania tawi la Mwanza turuhusu tuweze kwenda kutoa. Asante sana.
Mheshimiwa Rais, karibu sana. Nitoe maelezo mafupi kuhusu jengo hili. Jengo letu kama linavyojionyesha lina sehemu mbili kubwa. Sehemu ya kwanza ni hii tulipo, ambayo ina ghorofa 5, na sehemu nyingine ambayo inatoa huduma mbalimbali kama dispensary, sehemu ya mazoezi ya wafanyakazi na sehemu ya mikutano, na extension kule, ile ni technical extension ambapo ina supply umeme. Lakini hapa tulipo, tukienda upande huu, ndio huduma za management ya fedha zipo, na hizo ziko chini ya ardhi. Eneo lote la benki hii la benki ni mita za mraba 18,020. Zilizojengwa ni mita za mraba 12,000. Sita zitatumika baadaye, lakini chini ya ardhi tunachukua eneo kubwa sana, kwa sababu huduma zetu nyingi ziko chini ya ardhi za kifedha. Kwa hiyo tunahitaji eneo kubwa sana. Ukienda Dar es Salaam, sisi tuko mpaka kule bahari na majengo mengi pale mengine yamekaa juu ya benki kuu. Dodoma tunategemea tuende mpaka Treasury Square. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nimekuandikia kukuomba nikupe fidia ili uniachie nafasi ili niweze kusecure hilo. Na hili jengo, Mheshimiwa Rais, limejengwa, huu mradi ni kuanzia 2009, lakini mpaka mikataba ilipokamilika ni 2015 ndio ilipoanza kujengwa, na thamani ya ujumla ni bilioni 42.
Nyingi sana, na hiyo ilitokea kwa sababu wakati wanajenga, wakati inajengwa strong rooms zetu zinapaswa ziwe imara sana. Hata hili jengo likipigwa bomu, strong rooms hazipaswi kupigwa. Kulikuwa na variation wakati tayari ujenzi umeshafanyika, badala ya kutumia spiral reinforcement za milimita 12 zilitumika za milimita 8 ambayo isingaliweza kudhibiti. Kwa hiyo mabadiliko hayo yakaongeza gharama kwa karibu bilioni 3. Swali ambalo tulijiuliza ilikuwa kwa nini hiyo ilifanyika, kwa sababu wataalamu wetu na hata consultant walipaswa kujua hatujengi hiyo kwa specifications walizoweka.
Exactly.
Kwa hiyo tuliuliza kama hilo lilifanyika makusudi ama ilikuwa ni makosa ya kawaida. Sijapata jibu bado, pamoja na kuweka timu na baadaye kumwita CAG, bado hili lilikuwa linapata jibu. Ya pili ni mfumo wa procurement. Tulikuta procurement imefanyika ya main structure ambayo alipewa China Civil Engineering and Construction Company, lakini hawakuhusisha procurement za services kama umeme na nini. Matokeo yake benki ilipokuwa tayari kuweka hizo services na negotiations zake iliwekwa katika disadvantage. Vile vile tulijiuliza kwa hiyo split kwa nini ilifanyika? Ni swali ambalo pamoja na kuweka
Hapo sasa ni contractor ni mwenye kazi yake.
walitenganisha contractor na subcontractors, na ukitumia mtindo huo lazima utalipa zaidi. Sasa swala ni kuwa kama ilikuwa design ama haikuwa design, kwa sababu jengo lenyewe ukiacha ile additional cost, ile cost ni bilioni 20. Hata hawa subcontractors kama wangekuwa chini ya main contractor, gharama yake isingalifikia zaidi ya bilioni 18 ambayo imefikiwa sasa hivi. Kwa hiyo ni issue ambayo lazima iwe resolved, lakini tayari nimepewa benki ilishaingia sana. Kwa hiyo hiyo ndio situation iliyopo, lakini sasa jengo limekamilika na liko tayari kutumika. Labda kwa maelezo hayo mafupi tuongoze
Tulitegemea BOT ndio tulitegemea BOT mngekuwa very strict kwenye cost.
Ya, na ndio maswali ambayo ilibidi nijiulize wakati nimekuja, ya lakini nimeuliza after the fact. Ya, hii ni benki kuu. Hapa ndipo zinapotolewa huduma za kifedha kwa serikali na taasisi zake.
Okay.
Aidha wanataka kuja kuchukua pesa kwa kutumia cheki ama kuja over the counter withdrawal. Tellers wanahudumia muda wote. Nyuma ya tellers kuna ofisi za utawala na kuna strong rooms kwa ajili ya hizi huduma. Mheshimiwa Rais, hivyo vioo unavyoviona ni bulletproof. Ingawa hatutegemei mtu yote atakuja hapa,